Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ahbaba rasulillah, ikiwa bado tunaendelea kuelimishana na kupeana faida mbalimbali katika channel yangu ya YouTube, nakumbusha tu usisahau kubonyeza neno subscribe hapo chini ili kila darasa ninalotuma wewe uwe wa kwanza kuipata. Nimefundisha mambo mengi sana hapo nyuma na naendelea kufundisha mambo mengi sana. Tafadhali fuatilia darasa hizi, zina maana na zina faida kubwa sana, hasa katika hii miezi ambayo tunaenda nayo. Leo kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala tutaelezana faida ambayo inapatikana katika mwezi wa Shaabani, mwezi 15 ambayo ni nisfu Shaaban. Qala Nabiy sallallahu alayhi wasallam, yanzilu rabbuna ila samai dunya fayaghfir likulli muslimin dhunuba illa thalatha, mushrika billah au mudabbir al-khamri au qati'a ar-rahim. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inapofika mwezi 15 Shaaban, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anateremka kutoka mbinguni kuja katika wingu wa dunia. Katika riwaya hateremki Allah isipokuwa rehema zake Allah ndio zinateremka. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikifika mwezi 15 Shaabani anawasamehe madhambi Waislamu wote ambao wanamuomba msamaha yeye Allah. Ukiwa unamuomba msamaha Allah siku ya mwezi 15 Shaabani, basi Allah anakusamehe madhambi yako yote. Mtume akasema illa thalatha, isipokuwa watu watatu hawa hawatosamehewa madhambi yao katika mwezi 15 Shaaban. Mwezi 15 Shaabani watu wote Allah atawasamehe madhambi yao ikiwa watamuomba msamaha, isipokuwa watu wa aina tatu Allah Subhanahu wa Ta'ala hatawasamehe madhambi yao. Mtume asema mtu wa kwanza ambaye Allah hatomsamehe mushrikun billah, mtu ambaye mwenye kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa unamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ikifika mwezi 15 hata ukimwomba msamaha Allah, basi Allah hatakusamehe. Mtu wa pili mudbir al-khamr, mtu mwenye kukamua au mtu mwenye kupika pombe au mtu mwenye kunywa pombe. Ikiwa wanakamua pombe, ikiwa wanapika pombe, ikiwa wanakunywa pombe, basi ikifika mwezi 15 Allah hatakusamehe madhambi yako, hata kama utamuomba msamaha Allah hatakusamehe. Na mtu wa tatu qati'ur rahim, mtu mwenye kukata ukoo, mwenye kukata ndugu zake, mtu ambaye hazungumzi na jamaa zake, mtu ambaye anakata ukoo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kuwasamehe watu watatu hawa ikifika mwezi 15 Shaaban. Kwa ukiomba msamaha kwa Allah ikiwa humo katika hawa watu watatu, basi kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah hatakusamehe madhambi yako madhali unashiriki katika maasi ya mambo matatu. Kwa Allah watu watatu hawa hatawasamehe mwezi 15 Shaaban. Mtu wa kwanza mwenye kumshirikisha Allah, mtu wa pili mwenye kunywa pombe au mwenye kukamua pombe au mwenye kupika pombe, na mtu wa tatu mtu mwenye kukata ukoo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatawasamehe watu hao watatu. Tumombe Allah Subhanahu wa Ta'ala na sisi atusamehe tusiwemo katika watu wa aina tatu, ili tupate radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.